Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Sisi tunajiona mbali Konde Gang. Yaani sisi hapa tunajiona mbali Konde Gang. Sawa? Na hii I Made It ndo ngoma ambayo Harmonize amekuja kupewa saruti.
Mbona kama ngoma haijafika mbali, Babu Shimula hajafanya chochote mule ndani?
Hilo ni swali lako. Kila mwandishi anayekuja hapa anauliza hilo swali. Sawa bana? Sasa huo ni kwa upande wako wewe. Sawa bana? Yaani upande wako wewe ni kama upande ule, upande wa pili. Sawa? Mwandishi unakuwa mnafiki. Ngoma imevunja rekodi kwenye maplatform makubwa duniani. Imeingia Marekani, imeingia Australia, imeingia Dubai, imeingia Qatar, imeingia wapi? Kote imeingia hadi uvunguni wa rais wa Marekani. Anasikiliza ngoma.
Watu wanakuambia kama
Rick Ross ile siku anavunja lile jengo lake. Tafuta hiyo clip. Sawa? Rick Ross wakati anavunja lile jengo lake lenye B 88. Doza inayovunja ile pale. Tafuta hiyo clip. Inapigwa ngoma gani? Kama hujamkuta Babu Shimula na Kolomo mle ndani. Nyimbo ya nani? Hata msikize Babu Shimula au sio bana? Lakini lazima aanze mwanzo ndio amsikize Babu Shimula. Kwa hiyo maana yake ameanza mwanzo yeye, sasa sisi sasa clip alopost yeye ndio Babu Shimula. Hatuondoka na pointi tatu.
ndio pale sasa watu wanakuambia kwamba Kiingereza cha Harmonize kibaya.
Ni sawa sawa na Kenya hata wamsikize BN. Sawa, lakini watasikiliza mwanzo mwisho. Kwanza wataanza na Harmonize, wataanza na mwamba yule, alafu anakuja BN. Point tuyachukua. Yaani tufanye Harmonize, ndo hajaimba vizuri. Yaani tufanye hivyo, yaani tufanye ndo hajaimba vizuri.
Kiingereza kibovu.
Sawa, tufanye hivyo. Lakini ngoma Biden, rais wa Marekani, anasikiliza. Wewe unasema Kiingereza kibovu, sawa bana, lakini Rick Ross amesikiliza. Sasa wewe ndo mpuuzi hapa kibongo bongo. Mwanaume kwa Marekani amekula pizza na maziwa ngamia, anasikiliza Unyamwezi. Wewe kibongo bongo unakaa, Harmonize ameimba ndo huyu unamzungumzia hapa mchaga wako maana njaa sasa, maana mipango ana BSS mipango ina sasa hivi. Njaa tupo. Kila siku unakaa kwenye media unaongea wasanii. Njaa kali masaje sasa hivi. Wewe kila siku kwenye media unaongea wasanii tu. Wajifanya wewe unaujua sana eti Diamond mshereheshaji, Alikiba mwimbaji. Wewe una akili wewe? Pambana na hali yako. Watu hawaji sasa hivi, watu sasa hivi wanaenda kwa Liza au sio bana, kana Big Boy, akina Wizo, akina nani. Wewe una mipango kwa sababu wewe umekalia mipasho tu. Na atakuja studio kwako sasa hivi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kaanga nyoya hivyo hivyo na BCS yako. Lakini baba Master J, funga bakuli lako kumzungumzia mwanamuziki nguli mkubwa duniani kama Harmonize. Harmonize anasikizwa na Rick Ross. Master J anamjua nani? Master J kapiga ngoma na kina Alikiba na kina 20% yuko wapi? Alikiba yuko wapi? Tajiri sasa hivi. Yeye yuko wapi? Anawatukana wasanii kila kukicha. Wewe ukijua unawatukana wasanii kwenye BSS kila siku, hizo ni dhambi. Mungu hataki, Mungu amempa kipaji, wewe unamkalisha kipaji chake. Timu na wewe. Umeelewa sijui? Kwa hiyo anatakiwa atulie. Harmonize anasikilizwa hadi uvunguni kwake. Harmonize anasikilizwa nyumbani kwa Rick Ross. Doza anavunja hiyo nyumba ile. Yaani thamani bilioni 18 pale Miami Beach pale. Babu Shimula na Koloma mle ndani. Genge lile. Marekani mzima inamjua. Babu vipi? Babu Shimula ni mtu wa watu. BN Kenya ndo mtu wa watu. Oya, tunajiona mbali sana kupitia ngoma. Kama ulivyodharau singo wageni, tukachukua wasanii, msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Watake wasitake, sio sisi wazungu. Umeelewa? Na hii sasa, watake wasitake, mshono umeshawaingia. Utaki kusikiliza wewe kwanza hii ngoma sisi hatujatoa kwa sababu ya kuisikiliza Watanzania. Sababu Watanzania wengi elimu hawana, hawaelewi. Wameshazoea chomoka, chomoa, tikiti dondoka, fanya hivi, hizo ndo ngoma zao. Hii nyimbo sio Instagram, sio FB, sio TikTok. Hii ngoma ya kina Rick Ross na kina Babu Shimula, Ulaya na Asia. Tulieni kibongo bongo flavor, tutawaletea kibongo bongo. Hiyo muziki ipo.
Wanaosema jamaa hajui ngeli.
So hajui ngeli. Wao ndo hawaelewi kwa sababu wameishia form 4, form 4 yenyewe failure. Wameishia form 3, mwisho wa siku umekimbia umande, utajua Kiingereza. Wewe ulikuwa hujui baadaye kina Harmonize unakuja kupiga ngoma za Kiingereza. Umekimbia umande. Sasa hivi wanapata tabu. Tulishaambiwa ndeni shule, ndeni shule, ndeni shule, ndeni shule. Wao hawataki kwenda shule. Na kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 6 nilishaongea. Sawa bana. Huko mbele tunakoenda Harmonize anaimba Kiingereza tu. Kwa hiyo kama wewe hujui Kiingereza nenda pale Karimsimba sijui wapi sijui pale mwezi tu utaelewa no yes no yes no yes, utajua Harmonize anaimba kitu gani. Hao wanemkosoa Harmonize tatizo hawaelewi kimeimbwa nini mle ndani. Mpaka sasa hivi wengi wao. Ndio maana nimekuambia hivi ile nyimbo sio FB, sio Instagram, sio TikTok. Nyimbo za TikTok hiyo hiyo tikiti dondosha ndio mtacheza TikTok. Sawa, lakini ngoma ya wanaume inacheza na Babu Shimula na akina Rick Ross, sawa, na akina Nicki Minaj, akina Chris Brown, akina Tyga. Sawa bana. Kama Davido anataka remix, wao nani?
I made it, Davido ametuma request.
Davido.
Kama mara ya kwanza alivyomtweet Harmonize, bana nataka remix single again. Mambo akawa mengi, akasema bana Tanzania. Unajua unakumbuka ile issue eh? Yes. Sasa amerudi tena huko. Akangurume mule mwanaume. Mshono utawaingia tu. Sisi kuna sehemu tunakitafuta. Na hiyo sehemu tukiipata ndio tutajua kabisa Harmonize mchawi, Harmonize mwanga, sio mwanga. Nyinyi wasanii kila siku mko baa, wasanii kila siku mko na wanawake, wasanii kila siku mnacheza kamari, wasanii kila siku mnafanya mambo ya hovyo hovyo. Wewe utapata muda gani wa kuandika mziki mzuri wewe? Ndio maana Mwambino mpaka sasa hivi albamu mbili toka kwenye mziki wake. Kwa sababu gani? Anafanya mambo mengi kuliko kutuliza muda wa kutoa ngoma. Wazungu wanataka albamu. Harmonize mpaka sasa hivi albamu 4. Si ndio? Ana miaka 6, huu mwaka wa 7. Tufanye miaka miwili ya miaso. Miaka 4 ana albamu 4. Mwambino ana miaka mingapi kwenye game? Mpaka sasa hivi ana albamu 2 na EP 1. Ukubwa wa msanii ni albamu, sio kupiga piga kelele mtandaoni.
Okay, sawa. Ding'ano, kwa nini unaona kwamba Master J amekosea kujaji kile ambacho kitu kinachoendelea? Umeona? Kwa nini hauthamini mchango wa Master J kwenye muziki na kile ambacho amekiongea?
Master J sithamini mchango wake kwanza, namuona sasa hivi akili zake haziko sawa. Sawa? Naona kabisa hata nuru inapotea. Sio yule nimjua mimi. Sawa. Tatu, Master J ndiyo ambaye walimtukana Harmonize. Sawa, kuna binini ile? Kuna BSS miaka hiyo. Sawa? Walimtukana Harmonize. Kumtukana Harmonize maana yake ni kumfezesha pale. Hujui kuimba, umejifunzia nje hapo eh? Si ndio? Kwa ile kitu bado inamuuma. Mbona huyu mtu ambaye nimemtukana sasa hivi amekuwa tajiri? Hii kitu hata wewe Mavala lazima ikutafune Mpala. Ujana. Sawa. Kesho Ding'ano niko BBC. Utaona mmoja kijuu pale, fala tu huyo. Mpumbavu huyo, mjinga huyo, hana akili huyo. Lakini ulifanya kazi na mimi kwa roho safi. Inawezekana wewe ndo mmoja, mimi mpaka kule wameniona, lakini bado utakuwa unakunja. Sasa Master J kuna kitu bado kinamuumiza mpaka sasa hivi. Sawa? Kwa sababu amini kama Harmonize yule ambao walimkataa kipindi kile, Harmonize mchafu na jasho, wakamkataa wakamtupa nje, amejifunzia kuimba nje. Huyu Harmonize leo hii anaimba Kiingereza kuliko mimi Master J. Harmonize leo hii dunia inamjua. Harmonize leo hii Rick Ross, Harmonize, Harmonize TZ inamjua. Mimi sitaji hata sehemu yoyote kibongo bongo, hata na wasanii wangu niliopiga na ngoma lazima imuume. Hiki ndio kitu kinachomtafuna Master J. Sawa? Lakini Madam Rita haku mbona kasamee? Yeye kwa nini anamtafuna mpaka leo? Akiojua swali kuhusu Harmonize lazima auwe. Wewe mwenyewe ndio ulimkataa ajue kuimba yule. Wewe mwenyewe ndio ulimfukuza mle nini kwenye kile kibanda chenu kile hema lile. Sehemu ya BSS mchezo, hema lenu lile. Umeelewa sijui?
Ukamwambia juu kutamka malaika.
Kutamka malaika. Au sio bana, anasema malaika malaika malaika, hata mwenyewe kutamka ajui. Umeelewa? Mtoto wa watu akasema family life, haya maisha tu, akapepea. Dogo kapepea, kajitafuta, Mungu kamrudisha kwenye nuru. Wewe utakuwa hapa, achana hawa maandazi. Umeelewa sijui? Huyu hapa. Akina Bobu Shumuda wapo. Akina Rick Ross wapo. Akina Nicki Minaj wapo. Akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido wanamjua, ngoma zake zinapigwa Nigeria. Yeye anamjua nani? Mimi sijaona msanii yote sasa hivi anaenda kutoa laki mbili akaenda kurekodi pale. Wewe producer gani una mipasho tu mtandaoni? Tafuta wasanii, gonga biti. Watu waje, situkize, wasikize anavyokimbiza. Biti za mchiruku twende, Bongo Flava twende, piano twende, tukopi huku unavyotaka wewe twende, nikupe original twende, yani twende. Sasa yeye sasa hivi watoto wadogo tu wanamshika sharubu. Anatakiwa afanye kazi. Mbona Prince Kimajani kila kiojiwa, mbona hamna msanii ambaye anamponda? Nini anamponda? Sawa bana. Anaona kweli kwamba Prince Kimajani kuna mziki wamefanya. Wao ndio wenye Bongo Flava yao kwanza. Naweza nikasema kitu kama hicho hapa. Au sio bana? Wameutengeza wao mziki mpaka sasa hivi. Wamekuja vizazi vingine. Leo hii umwendee Majani unamwonaje Harmonize? Hajui mziki, hajui kuimba. Wakati wao ndio wametuonyeshea njia za mziki ili vije vizazi vipya ndio hivi vinafanya vizuri. Sasa wewe Master J, nilijua kwamba kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unatafuta vipaji kutoka chini mpaka juu, japo kama vipaji vyenu sometimes maokoto maokoto, au sio bana? Lakini mwisho wa siku yeye ndo alikuwa awe mstari wa mbele, sawa bana, kumtetea Hamo, sawa bana. Kama wewe unasema Kiingereza cha Hamo ni Kiingereza kama cha mzungu ambaye akija hapa najua zile mambo vipi, uko poa, lakini umemwele, sawa bana. Sasa basi hata wewe unajua Kiingereza kidogo, ukienda Marekani wakakusikiliza kama mzungu anavyomsikiza huku, wewe umetoboa, manake si mnaelewana? Au mambo vipi, uko poa, shega shega, yes, pamoja.
Ujumbe unafika.
Si umemwelewa?
Yeah.
Hujamuelewa wewe Mswahili?
Unamuelewa kabisa.
Lakini angeongea Kiingereza ungemwelewa?
Hapana.
Hapana. Sasa basi na wewe hapa Mpala au Ding'ano hapa naweza nikaenda Marekani. Sawa? Lakini nikaongea kile Kiingereza loko kabisa. Lakini mzungu akanielewa.
Siongei vile international kama wao wanavyotaka, kwa sababu wao wanatafuna. Sawa? No asema raw, au sawa bana, raw asema ho. Sijui. Kwa hiyo ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo mimi kama no, mimi nitasema no. Lakini mzungu asemi no. Sawa? Yaani mzungu anaswaga fulani hivi. No. Yaani uelewe kama ni no au ni raw. Umeelewa sijui, lakini no.
No.
Hamjaelewana.
Tumeelewana.
Kwa hiyo Master J hana pointi za msingi. Master J hana pa kujishika. Ni sawa na mtoto mdogo anaenda shuleni. Ndio kwanza ameenda mwaka wake wa kwanza, hajui chochote maskini ya Mungu. Sawa? Lakini mtoto amefika pale, ulivyomsainisha ameingia darasani, mwalimu anauliza swali. Moja ongeza moja ngapi? Yule mtoto anaonyesha kidole. Na ndio kwa mara ya kwanza anaingia. Mbili. Mtamwona mchawi nyie. Kumbe sio mchawi, kabla hajapelekwa shule, huku chini kuna misingi wazee walikuwa wanamwandalia. Wanamwandikia moja chini mbili, peni unajua zile, wanamuonesha zile nini zile katuni ambazo sasa hivi kuna katuni zipo zinaonyesha kabisa jinsi gani swali, jibu, hesabu nini. Yaani mtoto kama hana akili atakuwa na akili sana, anaona katuni na katuni anaongea nini, anaweka mbili hapa, katuni inakuja na shika shika mbili. Kwa hiyo mtoto anakuwa busy na ile mbili na katuni anavyocheza cheza. Akikaa ile mbili, mwambie andika mbili au andika kitu kama hichi hapa, ataandika kwa sababu ameshaona hii katuni imeshika muda wote. Kwa hiyo Master J atakuwa mshono umuingie.
Muziki unapepea.
Wao wenyewe ndio walimdharau Harmonize, lakini Mungu hakumdharau Harmonize. Sawa? Mungu kampa Harmonize anachostahili. Sasa yeye ana wivu. Harmonize ndio challenge. Leo yuko Marekani, leo kuna Posho Queen, leo kuna Kajala. Yeye hao watu hana ndoto nao. Hana hela, ana ndoto ya dola 2000 kumpa mwanamke kila siku. Hela hiyo anayo. Pale studio sasa hivi hata 100,000 hapati. Umesoma? Hana hela hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku awaache kana Diamond, washapata shida sana. Diamond kashauza mitumba Kariakoo pale maskini Mungu, kashapata shida kibao. Mwacha Alibata. Mwache afanye anachokitaka. Sisi hapa tupo kwa sababu ya kuchambua muziki. Hatuchambui maisha ya mtu. Sawa? Diamond kwa shida alizopata. Sawa bana? Na jinsi gani ninavyomchambua kimuziki, lakini kwa shida alizopata, acha Alibata. Acha amchukue anayemtaka yeye. Kwa sababu alikotoka anajua mwenyewe.
Unajua mwenyewe.
Mwenyewe Alikiba kapitia maisha magumu, kalala Kariakoo pale, kaamka Kariakoo pale. Leo huyu ana hela. Mwacha Alibata afanye anachokitaka. Harmonize ametoka Chitoli huko, shida tupu. Mmemkataa wenyewe. Toka bana, hujui kuimba malaika. Toka bana. Mwamba katoka. Leo hii anapita na range mbele yako honest. Babu vipi? Tulia mshono kuingie. Mzungu anavyosema mambo vipi? Poa, tumemuelewa sisi. Japo kama amelegea, lakini tumeshajua kama mzungu mambo vipi anataka maji, asemi water, anasema maji. Au sio bana? Akitaka hiki anasema kwa Kiswahili. Japo kwamba talendenda, lakini tumeshamuelewa wanaume. Au sio bana? Kwa hiyo hata mimi, hata wewe, hata yeyote akienda Marekani, hey hey hey, unaeleweka kuliko ukiongea Kiswahili mambo vipi? Poa, no, lakini ongea Kiingereza mambo vipi? Japo kama kilendelende, utaambiwa tia tano.
Okay, sasa.
Unaeleweka, unajua huyu mwenzetu.
Sawa.